My baby girl. Hey, that's my baby, that's my baby, that's my baby girl. Big up sana kwake. Cassper Nyovest, eh?
Cassper Nyovest.
Design kama kawa mchukue Vanessa Mdee ndo amfanye video queen kwenye hii ngoma.
Yeah.
Kumbe that is possible, eh? Kama ilivyokuwa Nicki Minaj kwenye video ya Nas.
Yeah. Na Nas, Nicki Minaj na The Game.
You know wote shakuwa ma video vixen wale. Guys, welcome once again on another crazy show, the best show in town, the craziest show in town, the hottest show in town. Namaanisha 5 Select, au sio? It's another crazy Tuesday. And we are ready to rock you mpaka dakika ya mwisho kabisa taposema bye bye.
Yay.
By the way, I go by the name T-Walk 360 kwa wale hawajui, yes, the best presenter in town, Mr. Untouchable. You can call me the groundbreaker, your girlfriend's favorite presenter. I'm alongside this one looking good, looking fine ass baby here. Bwana.
Okay.
Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. Design kama kifurushi ambacho inabidi uwe nacho kwenye simu ni kimoja tu. Nazungumzia pindua pindua, kinakuruhusu wewe kupindua pesa zako kuzifanya units ili uweze kuzitumia vile vyovyote unavyotaka, right?
Yeah. Okay, dongo letu la leo ni kwa hii ni special from the ladies, wakina dada, kwa wale machali ambao wanadhanigi mademu wote ni kitu kimoja tu. Yaani usimwone demu anapendeza on Instagram, anajua kutumia filters vizuri, anapendeza nini, basi unadhani naye pia anadanga.
Kwa anajiuza huyu. Hana tako
Unajua, na unakuja unajifanya unajiongeza, unamDM, unaambia oh, nipigie, nikupigie, nikwambie nini? Mimi ningekuwa na shida na Yesu ningekutafuta au vipi? So msidhani kwamba kila demu anayekuwa on Instagram anapendeza na do this and do that manake pia anadanga. No, kuna mademu wengine huwa they take care of themselves, ama wazazi wao pia wana take care of themselves na hawawahitaji muwa DM na kuwasumbua. PS, nimefuta all my DMs.
hapo.
Ya wale ambao walikuwa na nani, so I'm like, oh, psh, decline all. Nikiona unanipa namba yako ya simu, sisajili namba za simu. Hello.
Samahani, lakini naomba nikuulize swali moja Shemi.
Bye.
Hivi zile bebe zinazoongoza kwa kuweka picha za sura zao Instagram, ni kweli huwa hazinaga shape nzuri? Yaani hamna wezi, hamna. Unajua kuna bebe unakuta ina picha kama 100 hivi za selfies tu, uso tu.
Ni ma selfie addict. It's okay. Kwa sababu ishaitwa social media, unapost unachotaka.
Sema itabidi nifanye research, itabidi nifanye research.
Mbona kuna machali wanapost wakiwa na magari yao, ina maana hawana sehemu nyingine ya kupiga picha.
Hawana nyumba zao chafu.
Hawana nyumba za kupiga picha. Kwa nini msipige kwenye masofa
Hao machali watakuwa nyumba zenyewe.
au kitandani?
Hata washikaji ambao wanapiga picha kwenye magari, asilimia kubwa magari yanakuwa sio yao.
Au we always uko out tu, hujaipiga mahali umekaa umetulia like nyumbani kwako, hatujai kuona nyumba yako. I think it's okay, ni maamuzi yako mwenyewe tu.
Kwa sasa wewe endelea kupiga picha kwenye magari za watu, sebule za watu, malaika wala ambao wanapitaga kukupa baraka, haki ya Mungu atajua una kila kitu, hawatakupa chochote.
Alafu caption andika eti Sunday mood at home chilling. What?
Guys, welcome back by the way. We're killing time like nobody's business. It's another brand new day. Izeni kama tunakisogeza mpaka dakika ya mwisho kabisa. Tuna kill time like nobody's business by the way. Ndani ya mjengo kwa siku ya leo tuko na Barakah the Prince, tuko na
Yay.
Yo, yo.
Nedy Music pia. Yes, kwa wale ambao wanafuatilia Instagram na sehemu zingine zote nadhani wameona kila mmoja wao amedrop brand new video, brand new track, and it's crazy like that. It's going around town.
Very crazy.
Tukasema sio mbaya wakihusika humu ndani, right?
Sasa tunaanzia wapi?
Tuanze na Nedy.
Tuanze na Nedy.
Sababu ngoma yake anazungumzia swala zima la amelewa.
Amelewa. Wewe.
What's up? Issue vipi? Za masiku.
Fresh kabisa.
Ni mziki mpya kabisa ambao watu wengi maybe hawajazoea kusikia kutoka kwako.
Bomba kabisa.
Umeswitch vibes na pia umeamua kumshirikisha msanii ambaye maybe wengi hawakutarajia angekuwa kwenye list ya collab zako.
Kolabo zako.
Ooh, what happened? What were you thinking?
Kwanza kabisa ni nyimbo ambayo niliiandika mwenyewe binafsi, lakini kabla ya kumshirikisha Blue, unajua mimi nilishawahi kufanya wimbo na Blue.
Yes.
Afu tukaona kabisa chemistry zetu zinaendana kwamba kuna wimbo ambao tuliwahi kufanya haukutoka, ila kila mtu ambaye alipata nafasi ya kusikiliza aliona da bwana, hapa kama anasikia kitu kizuri.
Zinaenda vizuri.
Kwa hiyo kipindi ambacho nimeandika ule wimbo, idea pia nimeipata, the way beat ile ilivyokuwa, nikasema hapa nani anaweza akakaa akapita mule ambapo napataka mimi. Kila nikichekecha kichwa, tukashauriana baadhi ya watu ambao tunashauriana, tukasema hapa Blue akikaa hapa kama naona kitu fulani atakifanya poa, kwa sababu chorus is like kama Blue kanitungia, japo nimeandika mwenyewe shalewa, unajua uimbaji wake.
Yeah, uimbaji wake.
Kwa nikakaa nikasema Hapa Blue ataumiza akipita na vesi zake zile.
Yeah, speaking of, kwa sababu kuna some of the comments nimezipata watu wanasema kwamba Blue ametisha sana, and to a point kwamba anataka kukaribia kukufunika fulani hivi.
Yeah, kiukweli Blue amefanya vizuri.
I'm like, what? What now?
Ila mimi mwenyewe nimefanya vizuri, unajua zaidi ya kweli.
Sana. Yeah, true.
Kwa sababu mimi mwenyewe nilipata comment za baadhi ya watu wakasema da, yani kuna muda chorus kama Blue aliandika vile ushele wafu ukapita wewe kama sio yako, lakini mwisho wa siku mimi ndo niloandika na nikarecord pale kabla hata ya kumpa yeye Blue.
I know.
Tunapata hard time kujua chorus ni ipi. Tueleweshe. Unajua kuna kama vitu viwili mule ambavyo yes.
Kuna bridge alafu kuna chorus pia.
Yes.
Ya chorus ni nshalewa.
Okay.
Alafu bridge ndo ile boom shala la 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 iye a unanifanya tamu
Yeah, okay, yeah.
Kwetu tumefanya yote ni kitu kimoja tu.
nisikie. Kwa hiyo chorus ni
Chorus yote.
Hiyo yote ni chorus kwetu.
shalewa shalewa mi kwa raha zako mbele misioni, shalewa shalewa mi kwa raha zako mbele misioni.
Hey. Hey.
Sioni true that.
Ooh.
Nice. We on Nedy Music right now kupitia EastAfricaTV.
Okay.
Tinga nambari 1 kwa vijana 5 select Shimmy you're saying.
Yeah, Barakah, brand new song.
Yeah.
Imeshock watu wengi.
Sometime.
Yeah, ni kitu ambacho hawakutarajia. Why unadhani kwanza mafans wako wamekuwa shocked?
Mimi naamini katika kazi nzuri tu, afu naamini fan base yangu ipo kwa ajili ya ipo kwa mashabiki wangu, yani ndio watu ambao wanafanyaga muziki yangu inafanyaga poa, kwa sababu wao ndio wanao request nyimbo kwenye TV, kwenye radio, kwenye nini.
True. Yeah.
Kwa hiyo ili hata umvutie mshabiki uweze ku request nyimbo yako, lazima iwe nyimbo nzuri. Kwa hiyo waga na take time kubwa sana kuandaa kazi nzuri, ndio maana sasa kutoa nyimbo mimi kakataa, waga yote zinakuwa hit.
Hii ni ngoma yako. Ni kipande kipi ambacho unakipenda sana kwenye hiyo ngoma?
Napenda sana kile kipande nilichoimba Kiruga.
Let's speak of that.
Yeah.
Kuna watu hawajui mpaka leo ni lugha gani umeimba mule ndani.
Mimi mwenyewe sijui.
Mimi najua, nilimuuliza.
Yeah. Ile Kijaluo.
Kijaruo.
Yeah.
Kwa nini Kijaruo?
Mimi Mjaluo.
Wewe ni Mjaruo.
Yeah.
Yes, kwa nini uliamua kuweka lugha ya nyumbani ninachomaanisha?
Niliamua nifanye hivyo kwa sababu ujue watu wengi waga wanakuwaga wanakimbia sana uasili wao. Alafu najua yani na fan base yangu pia watu kama wanahitaji ujue Bongo Flava artist Mjaluo ambaye ametoboa ni mimi.
Fan base inahitaji Ujaluo.
Kwa hiyo nahitaji pia fan base yangu ya ukanda ule wa Mara, kwa sababu Wajaluo watu wa Mara. Na pia nilijua nitawafurahisha sana kwa sababu ni watu fulani unajua wanaopenda sana uzalendo, wanajipenda wao.
Kwamba kule nao wawe wa kwako. Yes.
Sure.
Yes.
Kwa hiyo nilijua kabisa na maana kubwa sana kutumia lugha yangu. Sababu hata kwenye nchi kwa mfano kama Kenya kuna Wajaluo kibao, afu uzuri watu wengi wanajuaga Mjaluo.
Tusaidie. Yes.
Kwa hiyo nakutana sana na maswali. Kwa hiyo siku moja usifanye nyimbo ya Kilugha ya nini? Unajua sometimes umeenda hata nyumbani kwa wazee kuwasalimia. Yeah.
Tusaidie kufafanua kile ambacho umekiimba Kiruga umemaanisha nini pia.
Okay. Ile mistari. Kawachagasie.
Nilichoimba moyo nilikuwa namaanisha kwamba natamani nikupeleke nyumbani ukamuone mama yangu. Nilikuwa natamani nikupeleke nyumbani ukaone ndugu zangu. Ndio maana yake ambayo ndio
Okay.
Okay.
maana ile nilichokimaanisha.
Barakah, mimi nilikuwa nataka tucheki tu, nataka ni confirm kwamba bado uko katika mahusiano na Naj.
Na lazima hatujawahi kuachana.
Yeah. Mnapendana for life.
Bado ananjunjana.
Yeah, bado tupo, yani hatujawahi kuachana naye.
Haijawahi kuwa on and off katika mahusiano, maana inatokea at times.
Sijui kwa nini hajawahi kututokea sisi.
Yeah.
Sawa kupishana, unajua sometimes kuna kuepuka, lakini hajawahi kufikia tena watu eti tunapishana mpaka eti kila mtu afanye mambo yake au tunaachana nao.
Una ujasiri wa kusema kwamba mimi Barakah the Prince ni loyal?
Yeah, of course.
Eh.
Yeah.
He's a lawyer.
Yeah.
Yeah.
Nakumbuka ile yani.
If he can post and brag about him having a girlfriend, he's loyal. Because he's blocking all those other girls who want him.
Yeah.
Alright, so long story short bana, alikuja this video vixen mmoja, anaitwa nani, nikumbushe jina lake.
Delilah, Delilah, something like that.
Delilah, something like that. Video vixen ambao ni video vixen ambao alikuwa kwenye video ya Jinako na akaclaim kwamba mlikuwa katika mnawasiliana kama vile ulimtokea fulani hivi, then ile siku anakuja kukutana na wewe ndio she was a bit shocked kukutana na wewe.
Delight ndo nani?
Hakutarajia alichokiona, unajua, then akakimbia na vitu kama hivyo, then akaishia kuandika kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. So mko katika mahusiano ambao mnaweza kuona watu wengine na yani, hebu nielezee the whole scenario, maana mimi I'm a bit puzzled.
Sijakuelewa yani unachomaanisha.
Huyo dem, okay.
Yaani anaitwa Dila Delight.
Deal.
Alikuja kwenye Fire Select na tulifanya naye interview na akasema Baraka ni msanii ambaye alikupost Instagram. Na akasema jamani, nimekutana na Baraka leo, siamini kwamba Baraka ndo huyu, yani nilikuwa namuona kwenye video na nini na nini na nini na nini. Then kuja kumuuliza why alipost vile, akasema ni kwa sababu ulikuwa unawasiliana naye na mkapanga mkutane, muonane, unajua zile za oh my god you're so beautiful na nini, ndio tuonane.
Oh, you're so beautiful, yeah.
Then alipofika kwa mbali akakuona Baraka yule akakimbia fwa, yani akakukimbia.
Hapana.
Ngoja tu
Yaani niliwasiliana naye kwenye
DM kwanza, alafu tukaja kwenye
Kwenye simu ulimDM kwanza.
DM, yani
simu
DM ya Instagram.
DM yako.
wewe mimi hata kujibu message sikujibu DM. So kuchat, yani hata kumjibu mtu, yani mimi naogopa sana DM.
Yani sasa
Hata yani mtu kwa mfano mtu anataka labda tufanye biashara kwenye DM aga na yani DM aga najibu message kwa mfano labda ni za biashara. Kwa mfano labda mtu anataka shows au anataka chochote kuhusiana na kazi. Na sikujibu as mimi, yani nakujibu kama mimi ni manager wa Baraka, chukua namba hii unakuona mtafuta.
Okay.
Yani
Tulia, huku tunaendelea kutafuta picha ya bidada design kama ni time ya kufungua safe letu ili tuweze kudondoka na mchongo ambao uko mezani pia kwa siku ya leo. It's a crazy Tuesday man, don't go anywhere.
Well, welcome back in the building and fanya this iwe short, short and clear. Baraka, hiyo tusijali, tutalizungumzia.
Relax Baraka.
Yes, kuna aina ya watu ambao lazima ukae nao mbali. Wa kwanza mimi kwangu nakwambia ni wanafiki, watu ambao wanakuwa ni leo anakuchekea mbele yako akigeuka nyuma anakufyonza, anakuroll the eyes, unajua hao ni watu ambao lazima ukae nao mbali every single day kwa sababu watu ni wabaya. Na kingine ni watu wambea, kama utawaweza. Mimi napenda wambea, but kama wambea yani wewe huwezi kuishi nao, seka nao mbali, maana watakuumiza sana. Mimi napenda wambea kwa sababu mimi napenda umbea, so if you got some good tea just come to me ukinipe umbea na vitu kama hivyo. Watu wengine pia ni watu wenye wivu na wewe, watu ambao hawapendi wewe uendelee kila siku, wanataka kuona uko pale pale. Ni watu ambao lazima ujiweke nao mbali sana, kwa sababu hautakaa usogee. They'll make sure they bring you down. Watakuwa kama kaya, yani kwamba whenever you're trying to make a step watakurudisha tu no matter what, watakuvunja hadi moyo. Watu wengine ni watu ambao wasiokuwa na wewe kwenye time ya shida, kwa sababu unajua rafiki wa kweli ni yule ambaye yuko na wewe kwenye shida na raha. So kama kwenye shida hayupo, isiwe mtu sema na naye tu, there's no point ya wewe kuwa naye kwenye maisha. Na wa mwisho ni fake people. People wanakuwa ni fake. So mjui kama huyu ni real ama mtu anakuwa fake plastic mwanzo mwisho. Watu kama hao lazima ujiweke nao mbali kwa kweli. There is no point ya kuwa nao katika maisha, kwa sababu watakupotezea tu muda and it's not good. Yeah.
Nice. We're done, right?
Yeah, I'm done.
Naam, tufunge safe kutoka short break.
We done, man.
Kumbuka tuko na Vodacom time hapa, pindua pindua ndo mpango mzima. Kama bado hujachukua line yako ya Vodacom kwa ajili ya kujiunga na kifurushi cha pindua pindua, unakuwa na fail. Fanya hivyo chap chap. Tukienda kwenye short break, tukirudi tunapata nafasi ya kuchat bure Facebook, WhatsApp pamoja na SMS za kawaida. Hivyo.
5.
Select.
Crazy Tuesday.
Crazy Tuesday.
Baraka amekazana hapa, ananiuliza aliposti nini, aliposti nini.
Nakwambia.
Okay, aliposti hii hapa, hii post. Akaandika hivi. Umeona?
Ngoja nikusomee kwa sauti yake. Ha, jamani, sikuwahi kuonana na huyu kaka live. Yani jana ndo nimeonana naye. Aliniita sehemu, hajasema sehemu gani. Akaweka ki emoji kama analia. Huyu kaka ni mweusi kama usiku wa balaa. Vi emoji vya kuchatu na mtu mbio.
stupid. Watu kama wanataka umaarufu tu washikaji.
Baraka maarufu.
Hata msema hapa wadhifa kuingia kwenye television kubwa kama hii.
Naam, naam, true that, true that.
Mtu kama huyo waoni kabisa anataka kujulikana. Nimekosea hata kumzungumzia.
Sema alisema wewe ulimtongoza ujue mpaka akakufuata.
We shut up. Wewe unaona nafanana.
Alipokuona kwa mbali, unajua mpaka amepata location ulipo kakufuata mbali, kakuona kwa mbali.
Siwezi kuonana na mwanamke. Yaani
Oya, that's the side of story ya Baraka, kwa sababu nyewe wenyewe ndio mlituambia kama inabidi Baraka aondoke studio ili tuweze clarify that. Baraka yeye anasema amfahamu, hajawahi kumuona, anataka kiki mtoto itakuwa.
Aha. Yes, so far Watanzania 150 wamefaidika na kupitia Tatu Mzuka, nikimaanisha kwamba wamejishindia mamilioni ya pesa kwa kubet tu. Yaani shilingi 500 yako inaweza kufanya ukawa milionea. All you have to do ni kubet kupitia namba zako tatu za bahati ukimalizia neno EATV. Yes, kwenda kwenye namba ya kampuni Tatu Mzuka ambayo ni 555111 ili uweze kushinda kuanzia 500 mpaka 30,000, then utakuwa tayari umesha bet na ujishindia hela papo hapo. Kila baada ya lisali moja kuna mshindi anakuwa anapatikana. So Tatu Is the it thing in town.
True that. Nedy, to update kidogo. Uko chini ya management gani mpaka now?
Tangu nimeanza niko na PKP mpaka sasa hivi pia niko na PKP.
Yes. PK, ya, na hizi ngoma zote ambazo tunazifanya na video zote zinakuwa chini ya management. Hakuna side job, hakuna chochote cha pembeni.
Yeah, chini ya management. Nafikiri nishawahi kulijibu nilivyokujaga kipindi cha Doze, alafu pia tangu naanza Usiende Mbali na Omi.
Yes.
Yeah, niko chini ya PKP, kila kitu ni PKP na mpaka sasa niko PKP.
Itambulishe ngoma yetu za kuicheck right now.
Nedy Music hapa nimeachia nyimbo mpya Nshalewa ambayo nimemshirikisha Mr.Blue Busy Babylon Baisa, au sio? Hii kwa ajili yenu mashabiki zangu, kitu kipya kabisa nawaletea, naamini mtaenjoy mziki mzuri. Yeah.
Press play.
Yogo on the bed.
Ni mzuri mashallah, ndio wangu nguli kwenye raha na tulinishaka.
Oh, hey, sorry, hey, hey.
Sihitaji chawa. Oh, man, another part.
Naam.
Twende.
Yay, Shalewa.
Big up sana kwako by the way, Nedy.
Shalewa me. Big up sana to you.
Nice video, nice audio pia.
Thank you sana.
Na mabadiliko ni mengi sana ambayo yamefanyika humu. Je, itakuwa ni muziki wetu wa flavor hizi au tumeamua tuwape hii then we'll go back to what we used?
Mimi naamini kama msanii natakiwa kuchuni kwamba leo hii naweza kuja na hichi, kesho nikaja na hichi, kulingana kwamba natakiwa nifanye kitu kizuri kwa ajili ya mashabiki zangu.
Yes, true that.
Kwa hiyo pale ambapo najiona kwamba muda huu natakiwa kuwapa ladha fulani mashabiki zangu, basi nafanya muundo ule then nawapatia.
Una deliver. Nice.
Kwa
Nice.
Baraka.
sababu watu wengi hawajawahi kunizoea humu na hawajawahi kujua kabisa Nedy anaweza kuimba humu, lakini wameweza
Yeah.
It may happen.
kuona na wameamini na wamependa pia.
Yeah, Baraka kama msanii mkubwa hapa Tanzania, what do you think? Ukiangalia hii ngoma una comment ipi juu ya hii ngoma?
Kali sana hii nyimbo. Si nimesema jamani hapa.
Yeah.
Nyimbo kali, video nzuri, inaonekana noma sana. Nyimbo kali sana, nyimbo nzuri sana, ikubali.
Okay. That's good.
Safi. Sasa tunafanyaje sasa? Kwa sababu hii ngoma design kama kali sana, inabidi iwe inaenda sasa, sio? Tunaweza to mention, no?
Yeah, Pindua Pindua nakwambia ni kifurushi pekee ambacho kinaweza kukufanya wewe ukaenjoy, yani kinakupa uhuru wewe kutumia the way unataka. Wanakupa units ukiamua kupiga, ukiamua kutumia kwenye internet kazini kwako. Alafu faida ya kutumia kipindua pindua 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 bundle la Vodacom ni kwamba unapata SMS za bure, Facebook ya bure pamoja na WhatsApp ya bure. So it's all up to you kujiunga na kipindua pindua. And then shilingi 500 yako tu unaweza kufanya kama millionaire. It's very simple kupitia tatu mzuka, namba zako tatu za bahati ukimalizia neno EATV kwenda kwenye namba 555111 akati kwenye mamala wako wa Tigo Pesa, M-Pesa ama Airtel Money, then utakuwa tayari umesha bet na message utaipata papo hapo kama umeshinda ama unajaribu tena ili ujishindie more money every single day. Tuna kwenye short break, alafu tukirudi we'll still be here banging, you know?
5.
Select Crazy Tuesday.
Crazy Tuesday.
Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. Now this is information ambayo inabidi uwe nayo, sio Shumi?
Wanakwambia 50 Cent, right? Ameingia kwenye kazi nzito, kashfa nzito ya uwizi. Hii itakuwa sio ni mara yake ya ngapi? Umeona? Hii so ukitaka kujua more about kashfa ya 50 Cent. Hii I don't know, 50 Cent I think he's very controversial and all the time.
Ya wizi.
But this time ni uwizi. So ukitaka kujua more about ni kweli ama ni uongo ama ni aliiba nini na vitu kama hivyo, fuatilia The Cruise tonight saa 3 usiku na King Smash. So atakuelezea ni kashfa gani kuhusu 50 Cent. Man, 50, yes.
Mara mwisho ilikuwa cheni eh? Sasa hivi sio itakuwa ni bangili sio? Au kikuku.
He never ceases to surprise us.
Anyway, oi.
That was a funny one.
Introduce ngoma yetu Baraka tuweze kuicheck right now.
Yay.
Sometimes by Barakah the Prince, producer Mr. T Touch, video director and scanner.
True that, true that, true that.
Yeah.
Zanzibar nini ile?
Baraka nini?
Baraka Mamoyo
Mamo, yani yeye ndo hivyo tu yani.
anaumia sana ndugu yangu Baraka bana.
Mahisia hisia ukaupeleka moyo lesi.
Asa anaumiaje wakati ana DM models?
Hey, wewe vipi?
Babu, swali. Mi vipi kwani?
Nani anauliza?
Nani anauliza?
Sio kweli.
Siwezi kumdm
Baraka hawezi
Nani?
modo, sio
kufanya
Hawezi
Mimi huyu?
hivyo.
Baraka superstar bana, hawezi
Si kweli.
Baraka star mkubwa sana, hawezi
kufanya vitu kama hivyo.
Star mkubwa sana.
kufanya hivyo.
Kwanza watu wenyewe wale hawaendani na wewe Baraka, au uongo?
Ah!
Kwanza Baraka
Hawafanani kabisa.
Oh, unajua type za huyu bana yule.
wewe sema lile pale lile kiki la kuja lile. Limekuja na ngoma lile kiki.
Hii. Umeona eh?
Kwa hiyo ni nzuri.
Kwa hiyo inawezekana ulilipanga pia au?
Ah, so kwa Baraka hawezi kufanya hivyo.
Baraka isifanye hivyo.
Baraka star mkubwa kabisa ujue.
Mbona hivyo jamani, hebu tulia bana.
Wanamsingizia.
Siwezi kumDM Modo. So kazi yangu mimi kumDM Modo.
True that.
Sababu na management na watu ambao wanaweza kufanya kazi hizo.
Oi. Nice.
Yaani mimi namfuataje Modo sasa kwenye kazi yangu wakati na manage? Sijawahi kwanza uliza Modo yote ambaye mimi nishafanya naye kazi yoyote, tafuta Modo yoyote ambaye mimi nishafanya naye kazi. Sijawahi kutafuta Modo direct eti mimi nimtafuta.
Wow, sitaki kutujazia DM zetu sasa hivi hapa. Oa, design kama Pindua Pindua ndo mpango mzima ambao unasababisha sisi kuweza kuwepo hapa, na ni kifurushi pekee ambacho kinakupa WhatsApp bure, Facebook bure na SMS ya kawaida bure. Sasa unashinda nini kujiunga? Pindua pesa zako ziwe units upate nafasi ya kuzitumia vyovyote unavyotaka, kama ni kupiga au ni kuperuzi internet, au sio?
Yes, thanks sana kwa Barakah the Prince, thanks sana kwa Nedy Music. Kwa kumalizia tu, by the way, ni kitu ambacho nilisikia tu. Na ukiombea Mungu, Mungu aepushe kama ni kweli kwamba kuna mtu wa karibu sana kwako amesema kwamba haumtreat vizuri Naj. Unatumia lugha nyingi za matusi sana hata hadharani kwa kuongea naye.
Sitaki kuongelea mambo yangu personal bye.
Ila kama ni kweli tunakuombea tu usifanye tena hivyo. Tunakuombea tu timu nzima ya Five Select.
No, sijawahi kufanya hivyo bana. Mtu wa karibu.
Aya. Aya, poa, Barakah the Prince amesema hajafanya hivyo, lakini kama unafanya hivyo pia sio fresh, uache. 50 Cent kama nilivyowaambia, hiyo kashfa yake nzito ya kuiba, utaisikiliza kwenye The Cruise pamoja na King Smash hapo baadaye saa 3 usiku kupitia East Africa Radio. So stay tuned ili uweze kujua ni kashfa gani and this time ameiba nini, and huyu jamaa inawezekana pia ni kiki ama ni kweli ameiba. You never know. So tukutane pia kesho. Tiba, you got anything to say?
Design kama hivyo yani, au sio? Tuna kill time, sisi tumemaliza. Oa, asanteni sana kwa kuja, mmetisha wanangu.
Tumemaliza.
Kiroho safi. Kuna lingine la kumalizia tu Baraka?
Salute mwana. Sometimes hiyo ipo hewani basi. Hicho tu ndo cha kuambia watu.
Bye. Nice. True that. Sisi tuna sign out, tukutane tena kesho same time, same place, ndani ya 5 Select.
Yakipenda.